Anaangalia kwenye kamati yake na uchakavu kakusanya shilingi ngapi? Wapige tena mbili mbili. Mkishakuwa mbwa kinaletwa kikaratasi cha kuahidi, hapo ndio utacheka hapo. Watu mkombwi unaambiwa ya ahidi, unasikia kwanza milioni. Ukubali uko nayo ukombwi na uko na mama watoto, sikubali leo. Hai wa pili unasikia 500,000, unasema nitawakomoa hao. Ikifika kwako wewe sasa una mimi huyu ndugu yangu kabisa, ndugu yangu mimi nachangia milioni 2, kumbe kwako hata dawa ya mswaki huna. Jamani mimi nimemaliza.
Ya mada uliochagua tunaweza kusema dole nzuri, inapendeza na inavutia. Ila ungeongezea pale sasa ule uchakavu kwamba sasa watu tayari wameshapiga yale maji, kwamba ungetupa picha nyingine ya kuwaigiza sasa wanavyotoa zile ahadi katika utaratibu ule ambao kwamba kila mmoja yuko hoi. Sasa ile ingenoga zaidi, lakini mpaka pale ubarikiwe sana.
Mwene wambila mwana yo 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 yo. Mama, dada, yaya. Samaki na vipande vingapi? Samaki na vipande vingapi? Wale vitaje kichwa, tumbo na mkia. Tena vitaje kichwa, tumbo na mkia. Ya mukia, chezesha mukio. Ya mukia, chezesha mukia.
Kama ulivyoona Kichura ametokea na style mpya kabisa imeandaliwa kwa ajili yako wewe mtazamaji na kwa ajili ya watu ambao wako humu ndani ya studio pamoja na mimi. Shukrani sana majaji. Tunaomba tumkaribishe yule mshiriki nambari 4 aje moja kwa moja kwanza jiandae kwa kazi hapo. AK yake nafikiri mnamfahamu.
I got money, money, money. Nampenda rafiki, rafiki, rafiki. Rafiki yangu nani, nani, nani? Rafiki yangu Vazabe, Vazabe, Vazabe. Leo hali mbaya. Jana nimeiba kibubu cha shangazi. Nikasema ngoja nichukue kibubu cha shangazi. Sasa nimekwenda nimetumia hela, hela imeisha. Shangazi bado hajarudi. Sijui hata mimi hapa tafanyaje, maskini ya Mungu. Juzi nikaiba nikamweleza shangazi, shangazi akasema kwamba ndo mara ya mwisho. Sasa leo sijui hata itakuwaje. Mama yangu, ngoja ushaanza kubana. Shangazi yule, mama yangu, sijui nitabasamu, sijui nicheke sasa. Shikamoo shangazi. Mama yangu, shikamoo shangazi. Hata sio mimi shangazi. Aya, aya, we ni adhibu tu shangazi, umezoea kunyanyasa shangazi. Aya, sio mimi hapa nimechukua kibubu wala. Aya, nashindwa hata kumeza mate shangazi. Mama yangu, mama yangu, aya naweka, naweka, aya nasimama, aya, aya shangazi, aya. Mimi hapa sijachukua kibubu shangazi. Aya, niachie kishuzi. Aya, nishaachia. Ndio, ndio shangazi. Shangazi usinipige shangazi, mimi hapa naona aibu bwana. Shangazi usinipige shangazi. Aya. Mama yangu. Aya, chini kama kuna misumari vile. Shangazi umenimwagia upupu eh. Aya, asante.
Shangazi, shangazi. Hii ndo fainali kwa kweli. Mambo mazuri.
Kazi nzuri kwa kweli, ubunifu mzuri sana. Niseme nini sasa? Mambo mazuri. Sema tu kwenye upupu, kanimwagia upupu, umenimwagia upupu, upupu unatukuona, unatudanganya eh? Upupu hatukuona. Lakini mambo mazuri shangazi. Safi sana.
Kama unavyoona mshiriki wa kwanza hadi wanne, mambo ya kucheka tu humu ndani. Kazi yangu ni rahisi tu, lakini nashukuru sana wadhamini wa kipindi hiki Zantel, shukrani sana. Timu yote iko hapa inatusubiri tu mpaka mwisho mchakato huu, nani atatokea ambaye ni mshindi. Yule ndugu yangu ambaye nikitokea mimi na yeye huwa anatokea baadaye, anaitwa Kichura. Naomba nimkaribishe tena awapige kitu kingine.
Hey, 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 hey. Nimechoka kupiga honi now. Hatuelewani. Nimechoka kupiga honi now. Hatuelewani. Move out the way. Nimechoka kupoteza time. Nina siku nyingi kwenda home. I am missing my baby. Hello baby. Natamani niwe nyumbani, nimekwama hapa njiani, kuna jam baby. Mama, I love you so much, my baby, my baby, my baby, my baby, my baby, my baby.
Mwingine ni mshiriki nambari 5. Umeshaona wanne mpaka sasa hivi, ni mshiriki nambari 5. Aje afanye silaha zake za mwisho kabisa. Karibu ase.
Kumbe ndo kitu mlichoniitia. Eti wao Barcelona wamekuja onzia. Kuna Barcelona hapa jamani. Messi, Messi, Messi jamani. I can't believe my nose. Nitieni huyo Messi. Ni bingwa wa dunia Messi eh? Nije kufanya naye hapa training. Hey, nije kufanya naye hapa manake watu tumecheza mpira nautuliza hapa. Yaani nimetoka nyumbani nimekuja humu, mmenifanyia surprise. Mtu unaweza ukatokea monchwali jamani. Eto Messi yupo ndani, Messi yupo ndani. I say. Ah, kumbe leo nimekumbuka siku ya waenda kwa miguu duniani. Eti kwa siku ya waenda kwa miguu duniani. Siku kumbe ni siku ya kilimo duniani. Siku ya kilimo? Hapana, siku ya wajinga. Kumbe nimedanganyiwa, kumbe nimeingia mu Channel 5. I say akili zangu zimeconclude about this. Kweli mimi kweli ni Mchaga wa kwanza kupanda pipa kuelekea Kishumundu. Na ni Mchaga wa mwisho kukosa duka hapa Dar es Salaam. Sina hata kibanda cha kuuzia maandazi, sina. Nipo nipo tu kama nimezaliwa kuja duniani nije. Nimefuata bendera tu. Baba ananiambia baki baki huku juu baki. Naenda naenda naenda, nimetolewa. Ndio shida hizi. Nimetolewa nkupungupu, Messi kaja, yupo East Africa. Nimesahau na kuona. Nimegeuza kumbe trousers. I'm sorry for that, I'm closing eh. Kumbe nimegeuza jamani, nipo live eh. Hafu swali yenyewe inanuka mende. I didn't see.
Acting ilikuwa nzuri.
Yes.
Kitu kimoja kwamba story yako ilikuwa sio straight, ilikuwa ina vitu vingi vingi. Lakini vile vile bado ungejengea mfupa ambao kwamba unatupelekea kwenda kule, kwa sababu umeanza na Messi. Alafu vile vile unajua unapokuja jukwani na tunaita props, kwamba lazima tuzipate matumizi yake kwamba yanatumikaje.
Yeah.
Mpira hatukuona sana ule Messi, hatukumpata vizuri zaidi kama ambavyo ulikuwa umenani. Vinginevyo tuseme tu wale wanaokuangalia wanasaidia kuongezea vimbanga.
Kunyunyiza. I say, God bless you.
Mungu akubariki, asante sana. Yeah.
Hey,